Zamani kulikuwa na kauli inasema apeche alolo.
Eh.
Unaelewa? Wale ambao tulisoma chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ndio wanajua enzi hizo.
Eh.
Sasa apeche alolo ni mtu ambaye hana kitu, choka,
Choka mbaya.
Yaani yuko mahututi.
yuko mahututi.
Kafulia. Mm.
Sasa ile mimi niliongezea neno kutoka apeche alolo nikasema mpeche mpeche. Mpeche mpeche ni mtu ambaye hana kitu, kwa sababu sisi unavyoenda kwenye mkutano kama kiongozi, mkuu wa wilaya ni mtu mkubwa sana ngazi ya wilaya.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo wananchi wanakuja wanakuwa na shida mbalimbali.
Yeah.
Kuna shida ambazo hazihitaji tena utoe ahadi.
Mm.
Yeah.
Kwa mfano mtu amesema kwamba labda mimi ninaumwa, na kweli unaona anaumwa, nahitaji kwenda kupima, kuna DMO pale.
Mm. Yeah.
Vile ni vitu ambavyo viko ndani ya utaratibu, unamwelekeza DMO amchukue mgonjwa aende ampeleke hospitali, gharama zinakuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya au kusaidiana na mkurugenzi, inategemea na sasa nani anaweza mkurugenzi karibeba hapo, kwa sababu mimi na wilaya viongozi wangu wa halmashauri tuko vizuri, tunaenda kama timu wetu.
Mm. Akalibeba hilo. Mm.
Kwa sasa kuna kijana mmoja ambaye kwa kweli alipata changamoto kubwa kwenye mkutano, akaomba pikipiki.
Yeah.
Na pikipiki ni kama milioni 2,300,000 na 400,000.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikamwahidi kumpa pikipiki tarehe 5 na nimeshainunua iko ofisini.
Yeah.
Sasa kwenye comment watu wakaanza kusema anatoa wapi pesa, anatoa wapi pesa. Sasa mimi mkuu wa wilaya anasimamia miradi ambayo ukiangalia mwaka 2023 2024 Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 6 Kisarawe 6 kwa ajili ya miradi, na hakuna kata ambayo Kisarawe haijapata pesa chini ya milioni 800 za maendeleo.
Mm. Bilioni 6. Mm. Okay.
Kuna kata nimeenda kule inaitwa Mafizi, amepeleka bilioni 1 milioni 400 kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Mm.
Kwa hiyo unaona ni pesa nyingi sana. Sasa kama mimi nasimamia miradi ni pamoja na kuona kwamba Watanzania, wananchi wangu ngazi ya kiwilaya, kwamba yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu siwezi tena kumpigia mkuu wa mkoa au kumwomba Mheshimiwa Rais.
Mm.
Okay.
Ni vitu ambavyo maana mtu ni mwanaume amelalamika mbele ya watu, amejinasibu na anaipenda serikali yake, ameonyesha ushirikiano na watu wote pale wamesema kwamba wanahitaji msaada, nikatoa. Sasa watu wanahoji, ndio nikasema wanahojije mkuu wa wilaya anatoa wapi hela?
Yeah, wanachoka kila.
Kwamba wewe sio mpeche mpeche.
Yeah.
Sasa nikamwambia kwamba sasa kama umepewa dhamana, nina wakazi zaidi ya 159,000 wote pale nahakikisha kwamba wamepata maji kushirikiana na mkurugenzi, wamepata umeme, wamepata barabara, dawa ziko hospitali kwa muda wote. Ndio maana tunafanya mikutano, mimi nafanya mikutano ya kata. Mkutano wa kata umeshakuwa diwani pale, ndo sehemu ambayo kila mwananchi anatoa.
Yeah. Mm.
Na mimi mikutano yangu nikifika hamna hata utambulisho kwa sababu inachukua muda. Nikifika ni mkutano wa wananchi, napeleka mic.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa huru
Okay.
Kuweza kuelezea matatizo yake moja kwa moja.
kuelezea. Na mkutano wangu huwa ninaanza saa 7:30, nikichelewa saa 8 mpaka saa 12. Kwa hiyo ndani ya masaa 4 unaweza kukuta umesikiliza watu zaidi ya nusu.
Yeah.
Na pale ndo napata sasa, unakuta kuna mtu mmoja anasema mimi TASAF imenitoa bwana, mimi nimefanywa hivi na fika pale na natatua.
Se. Mm.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.